Mwambie Bwana tuko mahali hapa ni kwa sababu mbingu zimetaka, ni kwa sababu neema ya Mungu ipo, ni kwa sababu Bwana ametaka. Mwambie Bwana, tunakisogelea kiti chako cha enzi, tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya madhabahu yako, Bwana wa mabwana, ni kwa huruma zako Yesu ulimchagua toka tumboni mwa mama yake, kabla ya mimba kutungwa, ulijua kwamba siku ya leo mtumishi wako anakwenda kupakwa mafuta. Ninaomba nguvu yako, ulinzi wako Bwana, usinyamaze kwa ajili yake. Asante Bwana kwa kuwa unakwenda kuonekana katikati ya maaskofu, katikati ya wakuu, katikati ya watu wote. Umetamalaki Bwana, umetamalaki Ebeneza, umetamalaki Jehova, umetamalaki Adonai, umetamalaki Elohimu, umetamalaki Bwana. Omba, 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 omba mwana wa Mungu, omba mbele za Bwana. Yamkini ukachukulia kawaida, lakini sio kawaida. Roho Mtakatifu akuongoze, Roho Mtakatifu akuongoze, Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe. Rika ya mandarabasaika yandarabakotarabasai. Baba, ninakualika, ninaomba nguvu yako Bwana, ninaomba uweza wako Jehova, tamalaki mahali hapa, Roho wako akafurike mahali hapa, damu yako ikanene mema.
Najiachilia kwako, acha mimi nishuke, bali wewe ukainuliwe Jehova.
Unastahili Bwana, unastahili Yawe, unastahili Adonai, unastahili Eligibo, unastahili Shama, unastahili Shekemu.
Namimina moyo wangu mbele zako, kwa sababu si kwa akili zangu wala si kwa mawazo yangu, bali ni uweza wako Baba.
Tunakuita kwa majina yako. Wewe ni Baba, wewe ni mzuri sana, wewe ni kisima cha uzima, wewe ni bubujiko la Roho Mtakatifu, wewe ni mwamba ulio imara.
Ninashuka magotini pako ili wewe ukapate kuinuliwa. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Robo sandarabosi riakobo sakalobo robo singerabo.
Kwako tutachota maji yaliyo hai, kwako tutachota hekima. Riko ya mandarabosekete rika ya mandarabosa.
Yes. Yes.
Baba, tunakuita, tunaomba neema yako Bwana isipunguke, mfalme wa amani.
Yes. Asante kwa wema wako Bwana, asante kwa taifa, asante kwa watoto wako, asante kwa kanisa.
Tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako. Hata sasa wewe ni Ebeneza, umefanya mambo makubwa katikati ya mtumishi wako, katikati ya watumishi wako.
Sina lugha mpya kusema Bwana, bali lugha iliyonyenyekea.
Baba, tazama ile Yeremia 1 na ule mstari wa 4 umesema, Yeremia, nalikujua toka tumboni kwa mama yako.
Endelea kuachilia mafuta, endelea kuachilia uwezo.
Umesema nimekuweka juu ya falme na juu ya mataifa.
Asante Mfalme, asante.
Yesu Kristo, siku ya leo ni siku ya kihistoria kwa ajili ya mtumishi wako.
Mikononi mwako damu yako ipate kutunena, damu yako ipate kunena mema, damu yako ipate kutembea katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba neema yako, ninaomba usinyamaze, ninaomba Bwana usinyamaze. Asante Bwana kwa kuwa Bwana Baba, ninakushukuru umetenda mema.
Maana peke yako unastahili Bwana.
Asante Jehova, asante Adonai, asante Eligibo, asante Shama, asante Ebeneza.
Asante kwa uaminifu wako, asante Bwana. Ninalibariki jina lako, ninalitukuza jina lako Baba, ninakurudishia heshima Baba, ninakurudishia utukufu Baba.
Baba, tunakutukuza, tunakuita kwa majina yako. Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Alfa na Omega.
Oh, yes.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza.
Mungu, wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, ni Mungu wewe ni Mungu. Haleluya. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Asante sana. Tunataka tumsifu Mungu wakati tunamsubiri Baba Askofu ambaye tutamkabidhi kijiti, naye ataendelea na utaratibu. Haleluya.
Amen.
Tumeambiwa ametoka nje kidogo. Zinaenda kwa mzee wa siku ambaye Bwana ameweka miguu yake hapa duniani, lakini mbinguni amekalia kiti chake cha enzi. Haleluya. Haleluya. Tunakwenda kulitukuza jina la Bwana. Sijui vitatukutiaga njiani eti.
Amina.
Aya, twende.
Amina. Haleluya. Mbona furaha? Mikono juu namna hii. Haleluya. Unajua ni siku gani leo? Unajua ni siku gani leo? Mnajua eh? Hebu tuseme hivi. Leo ndiyo siku. Leo ndiyo
Kanisa letu la Unity in Spirit Church, Askofu Julius Kadingi, ndugu missionary Banza Mikombe, missionary wetu wa kanisa la PCCT, ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa diwani wetu Maanya Juma Maanya, ndugu Bishop Dionisi Wilson Mihayo, ndugu wageni waalikwa, wachungaji kwa ujumla wetu na kila ambaye wamehusika, mabibi na mabwana, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Karibuni sana kwenye hafla yetu hii. Kwa hiyo ni heshima yangu sasa niweze kukabidhi askofu wetu mkuu kuendelea na ratiba yetu iliyoko mbele, na Mungu awabariki sana. Amen.
Nashuka pale. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kazi hii si rahisi, lakini ni kazi tunaweza tukaifanya ya kawaida. Hii si ya kawaida. Nitumie hii. Haleluya, sio hii. Haleluya. Kwanza nitoe heshima kwa serikali. Baba diwani, sisi tunakuita baba diwani wetu kwa ukiwakilisha serikali. Mungu akubariki sana. Kumbe kuna askofu huku. Askofu, Mungu akubariki sana. Basi kama wewe ni askofu mkuu, wakati tunaweka mikono, kama wewe ni askofu mkuu wa kanisa, basi na wewe tutakuomba uje uweke mikono. Kipekee sana ninataka nitambue uwepo wa wachungaji, mapadri, Padri Zakayo Mputi, padri kutoka kanisa la Anglican. Tunaheshimu sana mwili wa Kristo. Baba, karibu sana. Nawapenda sana. Mimi ni Mwanglikana kwa asili kabisa. Mungu akubariki. Na baba padri mstaafu Vuso, baba huyu unaona kabisa sasa. Niseme maneno haya kabla sijaanza rasmi. Kusimika askofu mkuu si jambo dogo. Inahitaji uwepo wa Mungu. Lakini pia inahitaji sisi tunaosimika tuwe safi, kwa sababu tuna transfer, tunahamisha, tunampa mamlaka huyu baba. Wako maaskofu siku hizi wanajiita maaskofu, hata hakuna anayemtambua. Askofu akishatambulika, na ndio maana nikamwalika askofu mkuu mwenzangu wa kanisa la Unity Church in Spirit au aje pamoja na mimi, na nikamwalika missionary wetu aje pamoja na mimi ili tuifanye hii kazi kwa sawa sawa. Na pia naalika kama kuna askofu amejificha. Unaweza kuwa akaja askofu aseme tunaangalia hawa wa Pentecoste wanasimikaje askofu mkuu. Bwana asifiwe. Wakati fulani nilitaka nimwambie mtumishi basi uje huku kwangu tukusimike huku. Nikaona hapana, inaonekana tukimsimika kanisani kwake kuna kitu fulani kitaongezeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niombe msamaha, tumechelewa sana. Ratiba hii nilitengeneza mimi, lakini sisi tunapotengeneza, anavyowaza Mungu sio sisi tunavyowaza. Mipango yetu si mipango ya Mungu. Bwana asifiwe. Na watu wa serikali hawa wanaenda na protokali. Sisi wa Pentecost hatuna protokali sana. Sisi tunamsikiliza Roho Mtakatifu. Sasa akichelewa Pentecost anasingizia Roho Mtakatifu. Anasema unajua Roho Mtakatifu kumbe amechelewa. Leo haikuwa Roho Mtakatifu. Ni mvua imetuchelewesha, imepiga mvua kubwa, na mimi nilitamani nije na vijana wote wale kwa sababu nimewaandaa, na huyu yuko kule kule, na sisi tulitaka tuwahi na usafiri wetu. Tukasema hapana, tuwezi kuacha watoto wetu. Basi tukabidi tupande tukodishe gari. Sasa kwa sababu hatukujui, wengine wanasema 100,000 na kitu, hatufahamu ni wapi. Baadaye tukasema tuachie pale kwa ushauri wa askofu mteule Bishop Gerald, askofu mteule, mimi ninakushukuru sana kwamba tuko hapa, wazazi wako na maaskofu na wachungaji, mapadri hawa wanashuhudia tendo hili kubwa. Kabla sijaenda, nialike wazee wa kanisa hili wachache ambao wameandaliwa. Ninaomba wasimame wale wazee wa kanisa hili, ninataka wasimame pale. Basi kwa sababu wazee hawa wamesimama mbele yetu, ninaomba sasa watoe tamko maalum juu ya shughuli hii tunaendelea sasa. Karibu sana wazee wa kanisa hili. Kwa pamoja mtasoma kwa pamoja, msiposoma vizuri mtarudia tena mpaka msome vizuri wote. Karibu sana.
Sisi wazee wa kanisa la LPM, kwa niaba ya waumini wote wa kanisa hili, tunatoa kwako Askofu Mteule Gerald Mshami Majo ili umweke wakfu wa kumsimika rasmi ili awe kiongozi wetu mkuu wa kanisa.
Wazee, kwa sababu mmetamka na mmetoa tamko mbele ya watu hawa, mkanikabidhi askofu mteule Gerald Mshami Majo kuwa askofu wenu, ili kwamba nimsimike au askofu mkuu wenu. Je, mmejiridhisha ya kuwa anafaa na kwamba mmetambua bila shaka yoyote kuwa Mungu katika jina la Yesu anaishi ndani yake na kwamba ana uwezo wa kuliongoza kanisa?
Ndiyo, tumejiridhisha ya kuwa yeye ndiye aliyekusudiwa na Mungu awe kiongozi wetu mkuu wa kanisa hili.
Niwaulize swali lingine, kwa kuwa ninyi wenyewe kwa vinywa vyenu mmekiri mbele ya kusanyiko lote hili ya kuwa huyu ndiye, je, mtakuwa tayari kumheshimu, kumtii na kumsaidia wakati wote afanyapo utumishi wake?
Ndiyo, tutafanya hivyo kwa msaada wa Mungu katika jina la Yesu.
Kwa kuwa mara nyingi wanapokusanyika watu wengi hapakosi kuwa na matatizo. Je, wakati wa shida na matatizo yatakapotokea, mko tayari kutumia njia za kibibilia kutafuta ufumbuzi wa matatizo hayo ili kuonyesha heshima yenu kwa askofu wenu mkuu?
Ndiyo, tutafanya hivyo kwa msaada wa Mungu katika jina la Yesu.
Kwa kuwa ninyi wenyewe hamjatofautiana, basi naona majibu yamekuwa sawa. Mngetofautiana kidogo hapo tungerudia. Basi kwa kuwa wazee wa kanisa hili Mmetoa kibali mimi Askofu Elia Ngalawa, askofu mkuu wa PCCT, kwamba nimsimike Gerald Mshami Majo kuwa askofu wenu mkuu. Kwa heshima sana, ningeomba mpate viti vyenu na huku mkishuhudia zoezi hili la kumsimika mtumishi huyu askofu mkuu. Mungu awabariki sana. Kwa muda mfupi, najua nilikupa muda mrefu, lakini unajua saa hizi ndio ilikuwa karibu tunaenda kumaliza. Niombe utumie dakika 15 kama inawezekana. Sisi wa Pentekoste tunatumiaga muda mrefu, lakini leo baba ujitahidi utumie dakika 15 tu useme neno, na mimi nitasema kidogo, kisha tuendelee na kazi nyingine. Karibu sana baba askofu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku hii ni siku njema ya kupendeza kwa sababu inaongeza watumishi wenye majukumu makubwa, na hili neno halitambuliki tu duniani, linatambulika mpaka ule ulimwengu wa roho na mbinguni kwenyewe, ambayo ndio makao makuu ya milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi niseme kwa vile tuna nafasi fupi tu katika ibada yetu ya leo njema ya kumsimika askofu wetu mpendwa, naomba tuzungumzie utumishi wa kazi ya Mungu kidogo. Mungu ana kazi duniani kwa sababu ya mavuno, na anaitwa Bwana wa mavuno. Tunayepaswa kumwomba apeleke watendakazi katika mavuno yake. Hii inaonyeshwa katika Mathayo sura 9 mstari wa 37 na 38. Huyo Mungu wetu ni Mungu Baba Yehova. Yeye ana mavuno duniani ya watu katika ufalme wake. Ana mavuno kwa sababu yeye ndiye aliyepanda watu duniani. Hayupo mwingine aliyefanya jambo hilo. Alipanda uzima, shetani akaleta magugu, yani kifo na kupotea milele. Kazi ya kuleta uzima wa milele duniani, huyo Mungu Baba alimpa mwanawe Yesu Kristo, akampa kuwa Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, mshauri wa ajabu. Hivi ndivyo alivyompa. Na nafasi zote hizo ni nafasi za urithi. Yaani Mungu mwana amerithishwa hayo. Ni ya Baba, lakini amerithishwa kwake. Yaonyeshwa katika Isaya sura 9 mstari wa 6 na 7. Kazi hii ya Mungu huitwa wokovu, huitwa pia mapenzi ya Mungu, na huitwa pia kusudi la Mungu, na mwisho huitwa ufalme wa Mungu. Kwa ajili ya mambo hayo manne, basi kuna utumishi wa Mungu. Haleluya! Utumishi wa Mungu unapokuja kwa watu hupitia kanisani. Tunauita kwanza utumishi, lakini pili unaitwa wito, na tatu unaitwa huduma, na nne unaitwa vipawa au karama, na pia mara nyingine waweza kuitwa neema. Mungu kwa habari ya yeye mwenyewe kwamba ndiye mkuu wa utumishi wote, na utumishi huu wa Mungu aliyemweka tena awe mkuu wa utumishi huo ni Yesu Kristo. Haleluya, piga makofi kama inawezekana. That means he's the supervisor or the manager, and he does this. Anafanya kazi hii ya utumishi, na anapofanya kazi hiyo Ana msaidizi mwingine anayeitwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Huyu anatambuliwa kama mwalimu, kiongozi, mwezeshi, mwombezi na mfariji, kama inavyoonyesha katika Yohana sura ya 16 sehemu mbalimbali. Kwa habari ya huduma za utumishi wa Mungu wa wito wa aina au vitengo vitano vikuu kanisani, yani vile vya kanisa la Kristo, sio kilabu, vilabu vya wanadamu wanaweza kujifanyia makanisa kwa mtindo wao na mpango wao. Those are just humanistic social clubs, kama haifikii ngazi hii, lakini nazungumza kwa habari ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo kwa habari hiyo, Kristo Yesu kwa mamlaka ya mbinguni aligawa vipawa vya wito au huduma katika kanisa, mwili wake. Alivigawaje hivyo vipawa? Alitoa wengine wawe mitume, wengine kuwa manabii, na wengine wainjilisti, na wengine wachungaji, na wengine walimu. Utumishi huu ni wa kulikamilisha kanisa, yani kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kuna kazi ya huduma inayopaswa kutendeka katika hayo, ambayo watakatifu wa Mungu wapo duniani na ndio walio bora machoni pa Mungu, ndivyo anavyosema andiko. Amen.
Amen.
Anasema kwamba watakatifu wa Bwana ndio walio bora, inasema hivyo. Sasa hao inahitaji wakamilishwe. Kwa hiyo huduma tano za wito wa Mungu kwa watakatifu sio kwa ajili ya kuligawanya kanisa. Hili kanisa la mitume na hili kanisa la manabii na hili kanisa la wainjilisti na hili kanisa la wachungaji, labda hili nalo ni la walimu. Tunapogawanya namna hiyo ni makosa. Mungu hakuweka kwa ajili ya vipawa hivi vitumike kwa kuligawanya kanisa, mwili wake. Mnanielewa? Kazi ya vipawa hivi tofauti tofauti ni kujenga mwili wa Kristo na umoja wa imani, upendo na upevu wa kiroho kamili kabisa, sio kulitawanya kanisa kama Tanzania tunavyofanya sasa hivi. Hilo ni kosa, for your information. Kutumia vipawa kufanya makanisa tofauti tofauti kwa kusema kwamba hili ya mitume na hii ni ya manabii na hii basi sijui ndio wachungaji na wainjilisti, labda hii walimu wakimbilie mabioni wakae huko. Hii ni makosa. Hivi vyote ni kwa kusudi la kuwakamilisha Wakristo kwa pamoja. Sasa iko hivi, huduma ya askofu ambaye leo tunakwenda kusimika askofu hapa haimo katika huduma hizi tano na nyingine ambazo hazimo kwa mtindo huo huo, ni uzee wa kanisa na nyingine yake ni ushemasi. Hazitokezi kwa mtindo huo. Huduma hizi tatu za uaskofu na uzee wa kanisa na ushemasi, hizi ni huduma tatu ambazo wito wake na kipawa chake hazikuwekwa katika safu ya mbele namna hiyo. Zenyewe zimo katika safu ya masaidiano, Ministry of Health. Zinafanana na ukiranja au uprefect. Nimalizie hapo vizuri. Hata hivyo, sifa ya uaskofu iko pamoja na uchungaji, ndio kiini chake kabisa. Ukisikia huyu ni askofu, sifa zake zinaendana na uchungaji. Yaani kwa upande mwingine unaweza ukasema ya kwamba uaskofu ni kama unapomwona askofu ni mchungaji wa wachungaji. Kwa hiyo ni mchungaji anayewachunga wachungaji ili walichunge kundi. Huo ndio utaratibu wake. Hata hivyo, tunaweza kusema kwamba askofu anachukua kazi kubwa sana ya kubeba na kusaidia. Anasaidia na kusimamia mitume na manabii wasijitenge dhidi ya wainjilisti na wachungaji na walimu, bali wawe na imani ya umoja, ushirikiano na kufaidiana. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokuta kwamba mahali fulani kumekuwa na huduma hizi zimejitenga sana, inathibitisha ya kwamba hapakuwa na uaskofu wa kutosha mahali hapo.
Kwa sababu kila mmoja ana kipawa chake, na kila mtu akitoka na kipawa chake anatoka nacho kweli kweli. Na watu wanasema kwamba they got it right. Wanaweza kufikiri kwamba basi wako sawa. Hawako sawa. Ni mpaka pawepo askofu anaye balance, ambaye anaweza kumweka kila mmoja mahali pake na kumtazamisha kulifanya lile analolifanya liwe kwa ajili ya kufaidiana, sio kwa faida ya mtu binafsi. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi tunavyopungukiwa na uaskofu katika nchi hii. Na sasa kama tunapata nyongeza ya askofu ambaye anakuja, nafikiri mwenye kudhamiria na mwenye makusudi kamili, kwa nini tusipige makofi? Yesu mwenyewe hakuzitenga huduma hizi tano, bali aliziunganisha, maana yeye ni kichwa cha yote. Kwa hiyo Yesu Kristo aliitwa mtumishi wa Mungu, aliitwa hivyo pia, anaitwa hivyo katika Biblia pia. Na aliitwa mwalimu mwema, yani rabi. Aliitwa pia nabii ajaye, Masihi. Na ameitwa pia mtume mkuu wa maungamo yetu. Na ameitwa pia mhubiri wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo leo ukitembea sana utaulizwa, wewe ni mwinjilisti au wewe ni nabii au mtume au kitu cha namna. Yaani watu wanatafuta kukuweka kwenye chama wanadamu. Wanapotafuta kufanya hivyo, wanataka kuharibu makali yako yasiweze kuhusisha kanisa vizuri. Yaani wanataka kukuandaa upate kutenga na kutenganisha watu, wana wa Mungu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tunaongezekewa na askofu ambaye tunamsimika leo, ni hamu yangu na furaha yangu kusikia kwamba mambo yote haya ya upungufu yanakwenda kurekebishwa vizuri zaidi Tanzania. Mtiririko wa kazi ya uskofu unadhihirishwa na Petro anapowaunganisha mitume, wachungaji na wazee wa kanisa. Aliwaita kwa ujumla katika ile Petro wa kwanza sura 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4, akasema kwamba ninyi mliokuwa wazee. Alipokuwa anazungumza hivyo, akawa anazungumza kama wazee, wazee wa kanisa, wazee wapi? Anasema wazee walio kwenu, wazee walio kanisani. Lakini mstari wa pili anawapa kazi nyingine tena pale pale ya uchungaji. Ina maana kwamba ni mchanganyiko wa watu wale, wazee wa kanisa wamo humo humo, wachungaji hapo hapo, kulichunga kundi la Mungu, kanisa la Kristo. Akiongeza anasema kwamba usimamizi wa kundi, ambao ukisema tu usimamizi wa kundi ni uaskofu pale. Na mstari wa 3 anawaonya wote hawa wasichukue ubwana wa mitaa, bali wawe vielelezo kwa lile kundi wanalolichunga. Anaposema hivyo hapa sasa, ukisema kwamba muwe vielelezo au muwe kielelezo, unagusa ualimu. Na mstari wa 4 anamalizia pale vizuri sana, anasema na mchungaji mkuu atakapofunuliwa, atakapodhihirishwa, yani Yesu Kristo, atawakabidhi watumishi wote hawa taji ya utukufu. Kwa hiyo maana ya kwamba kama tusipofanya vizuri tukaligawa kanisa la Bwana na vipawa vyetu, hatutapata utukufu, hatutapata taji. Utashangaa sana siku ile tunaingia mbinguni, watu uliokuwa unaona wanacheza mstari wa mbele kwa hali ya juu wanakosa taji ya utukufu kwa sababu tu walitumia kwa kugawa badala ya kukusanya. Amen. Huduma ya uskofu ni uchungaji wa Yesu wa kuzijumuisha huduma zote tano bila kuzitenga wala kuzibagua. Baadhi kwamba hii ni muhimu sana na hii si muhimu, hii hatutambui Bwana, sisi hatutambui manabii, sisi wainjilisti hatuna kazi nao. Yani hiyo kazi ya Yesu Kristo ya kuviunganisha vyote hivi ndiyo kazi ambayo askofu msimikwa anakwenda kuibeba. Huyu wa kwetu tunayempata leo, yeye atakuwa bora sana, mimi ninavyoamini. Amen. Askofu huyu atakuwa bora sana. Na nafikiri tutachukua pale mfano mkubwa na tuanze kuona Tanzania a demonstration of something good ambayo watu tupate kanisa la Bwana kulibadilisha. Katika Tito sura ya kwanza na mstari wa 5 hadi wa 9, nifikie hapo tamati, lakini kupitishe tu kidogo. Inasema hivi: kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopungua na kuweka wazee katika kila mji, yani katika kila kanisa, yani kila branch, kama vile nilivyokuamuru. Ikiwa mtu hakushtakiwa neno, naye ni mme wa mke mmoja, sio nyumba ndogo ndogo kubwa na mbili na tatu na nini kama inavyotembea sasa hivi. Ana watoto waaminio Wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi wala wasiotii. Maana askofu imempasa awe mtu asiyeshtakiwa neno, mume wa mke mmoja, kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Unaona pale anasema moja kwa moja, wakili wa Mungu, somebody who brings the balance of all ministries in the body of Christ. Ni yule ambaye anakibeba kila kitu kikae mahali pake vizuri na kuheshimisha, sio wengine kwa sababu ya vipawa vyao wadharau wengine. Kazi ya askofu ni kusawazisha na kuweka vitu vyo sawasawa na kulea na kutunza na kusimamia mpaka kusudi lifikiwe na watakatifu wanazidi kutakaswa. Amen. Mimi sifundishi, lakini tunagusa tu. Kwa hiyo nasema kwamba awe au asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake mwenyewe, yani mbinafsi. Askofu anapaswa kuwa mtu ambaye hajiangalii tu mambo yake binafsi, kama wengine wanavyoweza kutokea leo ni wakubwa sana katika nafasi zao, pengine si maaskofu, lakini kila wakati anajifikiria yeye tu, akifanikiwa yeye ni kwenda kwenye picnic tu, kuenjoy huku na kule, na wakati hajaangalia yatima na wajane na vitu vingine. Kazi ya askofu ni kurekebisha mahali hapo na kuleta impact into all those ministers, wale wote wanaotumikia jina la Bwana wafanye kwa uhalisia wa kumpenda Yesu Kristo, sio binafsi. Kwa hiyo huyu anasema asiwe mtu anayejipendeza nafsi yake mwenyewe, asiwe mwepesi wa hasira. Maana sasa hivi watumishi wa Mungu ni wengi sana na wanafanya makubwa, wanajenga majengo makubwa na kunaonekana kazi nzito. Hali ya uzinzi ni 50-50, yaani wametoka goli moja moja, dunia na ulokole. Vitu hivi askofu anakwenda kupangua na kusawazisha kanisa. Amen, haleluya. Nimalizie sasa. Anasema mpenda wema na mwenye kiasi. Ukisikia mtu mwenye kiasi ni mtu mwenye balance, mwenye ulinganifu, hajazidi kitu kimoja kingine kikapungua vibaya. Na hawa watu ndio wanatokea kwamba wanakuwa wenye hekima. Kwa hiyo tunatazamia askofu mwenye hekima sana. Barikiwa kwa hekima. Yule Yakobo aliyekuwa mtume kati ya mitume 12 alikuwa ni mtume wa hekima. Kwa hiyo alipewa nafasi fulani wakati fulani kuwa askofu wa kwanza kwenye kanisa Yerusalemu pale. Utaona hata maandiko yake kwenye Biblia anazungumza vizuri sana. Hawa wanazungumza ni watu wenye kiasi. Lakini vile vile ni mtu awe mwenye haki.
Haribu muda huu na nimeomba msamaha ndugu zangu. Jambo lingine ninaomba ndugu yangu, namba 2, watu wana mategemeo. People have expectations. Hakuna mtu anaanza kanisa anataka liwe kanisa dogo. Yupo. Kila mmoja anataka mega church. Bwana asifiwe. Mama askofu, mnataka kuwa na kanisa kubwa, na naona nyinyi tayari. Kanisa kubwa sio pale ulipo wewe. Bwana asifiwe. Hapo unaweza kuwa na kanisa dogo, lakini tunasikia Lindi lipo kanisa, Mtwara kuna kanisa, Iringa kuna kanisa. Ukiwaleta wote hapa watoshi. Utahitaji ununue hizi nyumba zote hizi utoe huku. Bwana asifiwe. Kwa hiyo muanze kuwa na kanisa kubwa, na ndio kazi ya askofu. Panua hema yako, uwe na wachungaji zaidi. Najua uwe na wachungaji hawatoshi wale, uwe na program. Namba 3, chukia sana, chukia sana wachungaji wako ambao wanajenga jengo moja na choo. Jengo moja, yani kuna mchungaji anawaza, Bwana asifiwe, anawaza tu kwamba nikishajenga hii kanisa hii na nikipata sehemu ya choo amemaliza. Wakati fulani nilishawahi kuwa kwenye forum. Forum ni maaskofu wa Kipentekosti wa CCT na TEC. Na kukumbuka mzee mmoja anaitwa Kilaini, askofu mkuu. Wapentekosti tunaibisha sana. Bwana asifiwe. Wapentekosti lazima tuanze kuwaza. Okay, sisi wachungaji hatupaswi kwenda kwenye miradi, lakini watu wetu lazima waende kwa miradi. Tusiwaze kwamba tutapanua makanisa haya kwa sadaka. No way. Mwisho wake tutaanza kubuni nini? Message. Prophetic message.
Naona unaenda Ulaya. Wanaotaka kwenda Ulaya waje waweke 100,000 hapa. Sisi hatutafanya hivyo. And I know Bishop, you are very good. Tunakuona. Uko vizuri. It's the time now. Ngoja nikwambie, it's the time. Sisi tunataka tupande nani kule Njombe kule. Tupande miti fulani inatoa matunda. Wanaita maparachichi. Na Rais Samia alipoenda juzi wapi kule China, ampata oda tani milioni 1 kwa mwaka. Kwa nini kanisa kama hili msiwe na eka 50 Njombe? Kwa nini kanisa kama hili msiwe na eka 100 Njombe au Bukoba kwenye Bariti? I'm saying this kwa sababu nazungumzia kazi. Sizungumzii wewe utazunguka sana. Na ili uzunguke sana utahitaji fedha. Ekari moja ya parachichi inakaa miti 80. Mti mmoja unazaa kilo 300. My friend, kilo 300. Lakini kwa mwaka mmoja unazaa mara mbili kwa 600. 600 mara 80. Kilo moja ya parachichi 1700. Ukiwa na eka 50 utapiga hesabu baadaye. Ukitaka utanifuata mtaani. Bishop, huo ndio urithi pekee ambao tunaweza tuseme sisi maaskofu. Kuna askofu mmoja ninampenda. Wewe napenda kwa kazi, lakini nimependa kwa kazi. Hivi tukitaja maaskofu wengine ni vibaya? Sio vibaya. Kwa jambo jema.
Yes.
Yuko jamaa mmoja ana matrekta, mtamjua nyinyi. Ana shamba, trekta likienda halijafika mwisho ulioni, unaona kama mdudu fulani. Mnamjua. Likirudi unasubiri masaa mawili ndio linafika hapa. Ni nani huyu? Yuko Tanzania.
Yes.
Hapo baadaye mnasema Freemason.
Yes.
We are not Freemason.
Hapana.
Fanya hiyo kazi. Bishop nakuaminia. Bwana asifiwe. Alafu kazi ya kanisa tumewaachia watu binafsi. Eti kujenga nyumba za yatima na wazee. Hii sio kazi, hii si kazi ya watu binafsi.
Yes.
It is a time now, lazima tunyang'anye kazi zetu. Mungu anajitambulisha mwenyewe ya kwamba yeye ni baba wa yatima. Kwa nini tunaruhusu mtu ambaye si mchungaji, si askofu, alee yatima? Kwa nini? Jamani, Wakatoliki jamani, tujifunze kwa wenzetu.
Yes.
Let's learn from the Catholic. Wanafanya vizuri. Hivi tuchukue watoto tulee, tuwe na nyumba za kulea yatima. I know wewe uko vizuri. Mungu akubariki sana. Tuwe na nyumba za kulea wazee sisi makanisa. Lakini ili uweze kufanya hivi, parachichi kwanza. That cannot happen through the offerings. Haitatokea hiyo kupitia sadaka hizo. Utawakamua hawa, hawana hela ya kukupa tu ya kula.
Yes.
Bwana asifiwe. Hivi mtu ambaye anaweza kujenga nyumba ya vyumba viwili atakupa wewe ujenge nyumba ya vyumba vitatu? He cannot provide. So lazima maaskofu tuhame, tuwe na akili nyingine.
Yes.
Sisi kwa sababu tuna upako wa kiroho, tukijumulisha na hiyo, sisi ni hatari sana. Tulikuwa tunakaa kule kwenye forum, wakisema ukiuliza Biblia tunanyosha sisi. Sasa ninyi mmesoma wapi nyinyi? Sema Roho Mtakatifu. Lakini pale kuna watu wana PhDs. Sasa ndio wanatucheka. Sasa inakuwaje nyinyi mnajua neno la Mungu namna hii? Kwa nini inakuwa nyumba ndefu moja na kanyumba kadogo nje? Why? Tutoke huko. Bishop, tutoke huko. Kazi ya mwisho ambayo nilifikiri uifanye baba, na hiyo ni muhimu sana, kazi ya nne nilifikiria na mimi nimeiandika, kuhakikisha huduma zingine za kijamii zinatendeka kama mashule. Lazima tuwe na shule sisi. Tuchukue watoto ambao hawaendi shule tuwasomeshe, na hapo bila ubaguzi, watoto wa Kiislamu, Katoliki waingize pale, hapo wafundishe neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na wanaposoma shule, jamani, rais wetu mstaafu mnamjua Jakaya Mrisho Kikwete alisoma kwenye Kwenye shule za makanisa. Na tulipata rais. Kwa nini sisi tusizalishe? Kwa nini sisi tusizalishe? Just that way. Au mwambie Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Sisi ni baba wa yatima. Baba, leo wewe watu wote hawaruhusiwi kuitwa baba. Bwana asifiwe. Biblia imekataza. Usimwite mtu duniani baba, isipokuwa kuna mtu mmoja tu anaruhusiwa kuitwa baba, naye ni nani? Askofu. Wewe ni baba yangu. Na ukishapata uaskofu tunakuwa level moja. Tunajua alianza asubuhi, mchana na jioni wote.
Yes.
Yaani hapa nikishaweka hii, tukishamaliza hapa, yaani wewe na mimi level ile. Hapo you have an access. Tunamwona huyu diwani. Yaani ukienda kwa huyu kwa diwani kwa unyenyekevu, anakufungulia mlango. Huyu hapa anakuonyesha njia. Ukitaka kwenda kwa mkuu wa wilaya unaenda. Ukitaka kwenda kwa rais, you go my friend. Leo tunakupa authority. Bwana asifiwe. Wao wamekutambua, lakini sisi we give you an authority. Tutakupa Biblia hapa. Inaonyesha fimbo. Bwana asifiwe. Tutakuvisha pete hapo, umeoa. Today you are going to get married to a church. Leo. Sawa baba? Mimi nakuomba sana, yaani hivi ulivyo na sura yako inavyoonekana, you need a bishop.
Amen.
Yaani unavyoonekana wewe ni askofu. Kama sio kwamba akiwepo unamjua huyu ni askofu. Hababaiki. Unaona ulivyokaa baba, unapendeza. Mungu akubariki sana. God bless you so much. Sasa ili nisiwe na maneno mengi sana, nimejaribu kukatisha kazi ya saa moja, nimeifanya kwa dakika hizi chache. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo niulize sasa hii kazi karibu na kuwa askofu sasa. Niulize sasa vijana wangu wale waimbaji, si mtakaa wapi? Hallelujah. Let this anointing be. Robosh. Wherever you go, Lord Jesus. Everywhere you go. Tusikie wimbo moja tu, alafu
Miaka yangu iliyoliwa na nzige, miaka yangu iliyoliwa na anuwai, miaka yangu iliyoliwa na fulani, narejesha.
Robo shekeke, robo shekeke, rebe shekeke, sororo,
Miaka yangu iliyoliwa na nzige,
rebebe shekeke, roro, robo shekeke.
miaka yangu iliyoliwa na anuwai, miaka yangu
Receive the power, the Holy Ghost power. May the power of God,
Katasha la baba shiku joshoro
Umetutia nguvu za Roho Mtakatifu tuombapo sasa.
Yesu mariba shifro de mare la basipu shoro e andafra bashitu shor o lua de sipi meketi
Tunakushukuru kwa kuwa huu ndio ujasiri tulionao katika wewe.
kechu sara taimana jesa la baba yoku lo omoshi tema shenala bakash
Tunajua mapenzi yako yanatimizwa kwetu. Tunajua utatusikia tunaombapo sasa.
tela sikri batishi jos
Tunakushukuru kwamba umemkubali mtumishi wako.
kuye sare bashetu
Asante Yesu kwamba umetuagiza na kutuweka kuwa mikono yako, kuwa miguu yako na sauti yako ya Bwana katika dunia hii, ili kwamba tuweze kusema kwa watu wako kwamba Yesu ni Bwana, ili kwamba tuweze kutumikia wewe kwa mioyo yetu yote.
Jepson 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 Nonesi Yes.
Tunaweka mikono hii, tunaungana na askofu mwenzetu ili kwamba Bwana apokee nguvu za Roho Mtakatifu. Asante kwamba umemuinua mtumishi wako hata kufikia sheke sheke rebe sheke.
Los.
Shikilie, mshikilie, mshikilie. There is no power, the power of Lord is so big, so much, so much. Asante Yesu, umetuagiza na kutuweka kuwa mikono yako. Asante kwa kumbariki kwa kiwango hiki. Asante kwa kupanua majukumu na mamlaka aliyonayo iliyoko ndani yake sasa. Tunaomba wakati huu, Yesu, kwamba mkono wako uendelee kukaa juu yake. Wakati sisi tunapoondoa mikono yetu, wewe uendelee kuweka mikono yetu yako kwake. Tunakuomba e Bwana Yesu, mtenge na hila za adui, mtenge na hila za shetani, kwamba mkono wake hautaweza kumdhuru. Tunaomba umpe upako mpya utakaoliongoza kanisa hili la LPM. Yesu, tunaomba kwamba nguvu zako umwezeshe asiwe mtawala bali mtumishi mwangalizi. Tunakataa mitego yote ya shetani ambayo imetegwa ili kuliharibu kanisa. Tunatangaza anga, tunatangazia anga na dunia kwa ujumla kwamba hakuna silaha itakayoweza kusimama juu ya utumishi wako ya Bwana. Bariki watoto wake na familia yake kwa ujumla. Tunaomba kwamba yajayo mbele yake yawe makubwa na mazuri kuliko yalivyo sasa, katika jina la Yesu. Jesus, Jesus. Mungu, labda nitamke tena.
Haleluya. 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 Yesu asifiwe. Ujue siku ya leo nakosa maneno mazuri kabisa ya kuzungumza kwa namna ambavyo Mungu ameniheshimisha kwa kiwango cha tofauti kabisa. Nitasema mistari michache katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3. Panda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Sema amen. Sema amen. Kama nilivyotangulia kusema, nakosa maneno ya kuzungumza. Nipende kushukuru sana Baba Askofu kwa namna ambavyo umeniheshimisha. Nipende kushukuru sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Zakayo pamoja na Dismas Lucas Vuzo kwa namna ambavyo mmetoa muda wenu kwa ajili ya jambo hili. Nataka niwaambie neno moja, Mungu wa Israeli hatawapungukia katika kila jambo. Lakini pia nipende kumshukuru Mungu sana kwa uwepo wa baba mheshimiwa diwani wangu wa kata hii ya Mbagala Kuu. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji nimpe nafasi ya upendeleo asimame tu afu apunge mkono namna hii. Hebu tulia kwanza. Baba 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 huyo. Yes, yes. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hiyo hiyo kumkaribisha mtumishi wa Mungu askofu ambaye ameambatana na mgeni wetu rasmi. Pale ulipo, naomba hebu simama Uweze kupunga mkono. Yes. Nachukua nafasi hiyo hiyo kumkaribisha mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa wa eneo hili la Kaskazini. Karibu baba mwenyekiti Mzee Mlaponi. Wapungie mkono watu namna hii. Yes. Nipende kuchukua nafasi tena kumkaribisha mama yetu mtendaji wa serikali ya mtaa pale. Dadangu, karibu sana, ulisalimie kanisa. Nipende kuchukua nafasi kumkaribisha kiongozi na mjumbe wa baraza la kata yetu ya Mbagala Kuu, Mheshimiwa Masanja, karibu ulisalimie kanisa. Haleluya. Nipende kuchukua nafasi tena hii kwa baba yangu ambaye ametoka kijijini kule ambako Mungu alinitoa. Haleluya. Nilikozaliwa. Mheshimiwa diwani mstaafu Esau Ngatunga, mahali popote ulipo, simama ulisalimie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuchukua nafasi hii kwa mtumishi wa Mungu mwinjilisti kanisa la KKKT usharika wa Bagamoyo, mtumishi wa Mungu Fredi ameshaondoka. Asante, pigeni makofi. Alikuwepo pale. Nipende kumshukuru Mungu sana kwa Fredrick pale ulipo, hebu nyosha mkono. Mwinjilisti wa kanisa la KKKT, asante. Haleluya. Nipende kuchukua nafasi tena kumshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yangu Henrich, mwinjilisti pia wa Msata KKKT. Naomba hebu njoo kidogo. Samahani kidogo. Nataka niseme kitu kwa watu hawa. Haleluya. Najua niko nje ya muda sana na kuna watu wanaosema angejua. Haleluya. Haleluya. Karibu, karibu hapa. Na karibu nani Frederick. Haleluya. Jamani, na tunapendeza hatupendezi? Hawa ni wadogo zangu kabisa. Yes. Ni wadogo zangu kabisa. Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Haleluya. Nipende kuchukua nafasi hii. Karibu sana. Amen. Mimi ni mtoto wa kwanza wa mama. Haleluya. Haleluya. Nipende pia kuchukua nafasi hii kumkaribisha Mwalimu Sesua kwa niaba la kanisa la Anglikana Salasala kama mwakilishi aliweza kufika katika hafla hii. Karibu sana mama, utusalimie. Amen. Amen. Nipende pia kuchukua nafasi hii.
Tendo lingine la shekeli sasa kumjengea Mungu madhabahu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa sababu wakati wetu sio rafiki, ninaomba sasa nianze, sio nianze nani? Roho Mtakatifu niongoze. Ewe Roho, ewe Roho wa Mungu unio. Asante. Basi kameramani Haban TV. Haban TV nimepata taarifa njema. Sema ehe. Kwaya iliyokuwa inaimba hapa ya askofu mmepata ofa, atawarekodia wimbo mmoja video. Amen. Hapana, mjashangilia, hapana. Simama juu. Haleluya. Mimi ni mwimbaji, najua video ikikamilika kabisa iliyoenda shule ambayo ukiipeleka pale ITV sio ndani ya 500,000 na kuendelea, nyimbo hii moja. Kwa amejitolea tena, amechagua huu wimbo mlikuwa mnaimba mmeshoot. Kumbe ameongozwa na Roho, ata washuti huo wimbo bure kabisa. Nyie andaeni location na mavazi, takwenda bure. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi tunaanza sasa. Nianze tu kwa utaratibu huu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Naomba uniongoze Bwana kwa ajili ya watumishi wako, maaskofu, wachungaji, mitume na manabii wote, huduma tano, ukaniongoze kupitia jina la kwako Yesu. Mheshimiwa sana. Amen. Nataka nianze kabla sijamkaribisha mgeni rasmi, kwa sababu baba ameniambia anaondoka. Nataka nianze na watumishi wa Mungu. Amesema lugha moja baba, yani baba saluti kwako. Hatutaki kanisa na kachoo. Shangilie Bwana tena. Kwa kiasi gani pia na mgeni rasmi amejiandaa katika ripi kwa ajili ya kusapoti kazi ya Bwana. Amen. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi Manya Juma Manya, ambaye pia ni diwani wa kata ya Mbagala Kuu, Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa makanisa ya Livingstone Prayers Tanzania Gerald Mshami, Waheshimiwa maaskofu wote mliopo, waheshimiwa wachungaji, wainjilisti, mashehe na maimamu pia mliopo, vyombo vya ulinzi na usalama vilivyopo, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanya tukio hili la kihistoria la kusimikwa kwa Baba Askofu. Tukio ambalo liliandaliwa na kusubiriwa kwa muda mrefu, hatimaye kufikia siku ya leo iliyokusudiwa na Mungu mwenyewe. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutujalia afya njema ya mwili na roho, na zaidi sana kutusafirisha kutoka sehemu mbalimbali za Dar es Salaam, Pwani na nchi nzima. Kipekee pia tunakupongeza Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuitikia wito wetu na kukubali kushiriki pamoja nasi siku hii ya leo katika ibada maalum ya kusimikwa kwa askofu. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kanisa la Livingstone Prayers Ministry ilianzishwa rasmi Novemba 9, 2014 maeneo ya Zakiem Kibonde Maji chini ya mtumishi wa Mungu Gerald Mshami ambaye kwa sasa ndiye askofu mkuu wa makanisa hayo, ambapo alianza akiwa na washirika 12. Aidha, kuanzishwa kwa kanisa hili ni msukumo wa kiroho alioupata mtumishi wa Mungu Gerald Mshami kwa lengo la kutoa huduma ya maombi kwa watu wote bila kubagua dini ya mtu, dhehebu, kabila wala rangi. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, kutokana na mlango wa neema ambao Mungu ameufungua, idadi ya washirika imeongezeka kutoka washirika 12 hadi washirika 21 na kutoka washirika 21 hadi kufikia washirika 60 na kufanikiwa kufanya mambo mbalimbali kama mahitaji ya kanisa kama vile ununuzi wa vyombo vya muziki, viti na kadhalika, kwa michango na sadaka zao. Aidha pia kwa kupitia mlango huu wa neema ambao Mungu ameufungua, kwa msukumo ule ule Mungu amemfanikisha mtumishi wa Mungu Gerald Mshami kuweza kuwafikia watu wengine kwa kufungua vituo ndani ya nchi yetu ya Tanzania ikiwemo mikoa ya Kusini, Tanga na Morogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, Kanisa la Livingstone Prayers Ministry lina changamoto mbalimbali, ambapo baadhi ya changamoto zimefanikiwa kutatuliwa kwa njia zifuatazo. Moja, kugawa fomu kwa kila mshirika kwa lengo la kuchangisha kwa ndugu jamaa na marafiki. Mbili, kanisa liliandaa chakula cha hisani na kualika watu mbalimbali kwa lengo la kutuunga mkono kwa ajili ya uchangiaji na hatimaye kufanikiwa kutatua baadhi ya changamoto hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhati kwako kwa kuonyesha moyo ulionao kwa kuwa tayari kuwatumikia wananchi wako wa kata ya Mbagala Kuu pasipo kubagua dini, dhehebu wala rangi, moyo ambao umekupelekea kukubali Kuwa mgeni rasmi siku hii ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hongera sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kanisa Livingstone Prayers Ministry kupitia Baba Askofu linatoa wito kwa kuwaomba viongozi wote wa dini nchini kuungana pamoja kuliombea taifa, kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wote. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema na kuwawezesha kutekeleza majukumu yao katika kazi mbalimbali kwa lengo la kuliletea taifa maendeleo pamoja na wananchi wake. Lakini pia kutumia nyumba za ibada kama viongozi wa dini kuwaasa vijana kumcha Mungu ili kuepukana na matendo mabaya ya wizi wa aina mbalimbali, utumiaji wa madawa ya kulevya, kwani kufanya vitendo viovu kama hivyo ni kumkosea Mungu na pia ni kwenda kinyume na sheria za nchi na hatimaye kuwapelekea kupambana na mkono wa sheria, kwa sababu vijana ndio msingi, na msingi ukiwa mbovu ni dhahiri kwamba ukuta hauwezi kujengwa. Mungu wa mbinguni awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Baba Askofu na kanisa Livingstone kwa ujumla, ninaomba sasa nikukabidhi risala hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikukabidhi.
Shangilia Bwana wakati anakwenda kukabidhi risala kwa mgeni rasmi. Makofi na vigelegele vya shangwe tena. Haleluya. Amen. Msoma risala, Mungu akubariki. Una sauti ya kimamlaka. Haleluya. Kama huyu
Ninyi ni sehemu yetu kabisa. Mimi binafsi na wahesabu ni wa kwangu, na ufalme tunaojenga ni mmoja. Sasa tu sijui ilipitaje, kwa taarifa hii haikuingia vizuri, hatukuwa na taarifa hii. Sasa lakini kipepesi niseme tu ya kwamba mimi naomba
ya ujenzi wa mahali hapa kununua eneo. Karibu baba. Fika mahali hapa na amesikiliza risala kwa mtumishi wa Mungu, amesoma vizuri kabisa bila kigugumizi. Baba, siwezi nikaongeza wala kupunguza. Nataka nikusimamishe kwa heshima na taazima ili uweze kuijibia risala. Karibu baba. Karibu. Makofi na vigelegele wakati anasimama mgeni rasmi. Aya, sio makofi hayo. Shangilia, shangilia. Asante. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Waheshimiwa maaskofu, waheshimiwa sana Baba Askofu Mkuu wa kanisa hili, Askofu Gerald, ninayo furaha kubwa na heshima kubwa kusimama mbele yenu. Nami ni mara ya kwanza kusimama na kuhudhuria hafla hii tukufu tangu nimekuwa kiongozi. Kwangu mimi ni jambo la kipekee na kihistoria. Hakika Mungu apewe sifa, na ninayo furaha kubwa kujumuika nanyi watu wa Mungu. Nimezoea Baba Askofu mimi kusimama kwenye majukwaa ya siasa, lakini kwa heshima hii mlionipa nitajitahidi. Basi nikienda kinyume nitaomba pia mniwie radhi. Mara nyingi makanisani na misikitini wazungumzaji wakuu ni viongozi wetu wa kiimani, Na leo tumewaona Baba Askofu wakijumuika nasi kwenye hafla hii tukufu. Hakika mimi nikisimama na kuongea ninapata kigugumizi, lakini ni jambo la furaha na la kipekee kabisa kusimama mbele ya viongozi wetu hawa wakuu wa kiimani kwenye kanisa letu hili. Nimekuwa kiongozi kwenye kata yetu hii ya Magala Kuu, na heshima hii nilipewa na wana Magala Kuu, lakini tunaamini kabisa katika maandiko kwamba uongozi unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo na mimi ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii, na leo nimeshuhudia tukio hili. Ninaamini na nimeona uwepo wa Mungu pia mahali hapa. Na furaha pia kujumuika na viongozi wenzangu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na mtendaji wake. Hakika hawa ndio wenye watu na ndio wenye maeneo yao. Na mimi nilikuwa najisikia mwenye baridi kuwepo eneo hili bila kuwepo mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo ninakushukuru sana kakaangu, babangu Mlaponi pamoja na mtendaji wako kwa kutambua umuhimu wa taasisi hizi za kidini kwenye mtaa wako. Lakini ninayo furaha pia kujumuika na ndugu yangu.
Mgeni rasmi pamoja na maaskofu. Mzee wa kanisa upo baba? Wataongozana na mzee wa kanisa, kuna mahali atawapeleka wakapumzike kidogo wakati tunaendelea na mambo yetu muda. Amen. Asante. Geregere wakati wanainuka, basi tusimame tu kwa heshima ili kuwapa heshima watumishi wa Mungu. Haleluya. Hamna hata wimbo. DJ, unaniangusha DJ.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Shushushu wa Yesu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nyumbani ni Tanga. Nipo hapa na ndugu zangu hapa, kama alivyosema kwamba masomo hospitalini tunawasaidia watu ambao wenye shida nyingi sana.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Beatrice Jeremia. Mimi kwa kweli hapa mimi ni nyumbani. Nyumbani kabisa hapa. Askofu, hongera sana. Nimefurahi sana. Mimi naitwa Beatrice Jeremia, mimi ni mweka hazina katika Glory to God. Mbarikiwe.
Haleluya. Haleluya kanisa. Tuko mbele yenu wana Glory to God Family. Tunao furaha sana kuwa mahali hapa mchana wa leo. Tuko mahali hapa kwa mwaliko wa Roho Mtakatifu kwa kumtumia mtumishi wake. Baba, tunakushukuru sana kwa kutuamini wana Glory to God kuwa sehemu ya ibada hii. Asante Baba. Tunayo zawadi kidogo kwa ajili yako Baba, uipokee. Na mama ni kidogo lakini tunaomba muipokee. Mungu alichotujalia kukuletea kwa ajili ya kukupongeza. Glory to God Family. Tunatarajia kutimiza miaka 7 ya huduma yetu. Tutakuwa na tamasha kubwa mwezi wa pili, Mlima wa Moto Mikocheni B.
Kwa Mama Rose Mgeta ambaye ndio mlezi wetu. Tunawakaribisha tushiriki pamoja baraka hizo. Asanteni.
Amen.
Bwana asifiwe. Mnaweza mkajiuliza Glory to God Family wanajishughulisha na nini? Hili ni kundi ambalo tunajishughulisha na kusaidia yatima, wajane na wazee, watu wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo sisi kama ile kundi tunajichangisha wenyewe kile ambacho Mungu anatubariki, alafu tunaenda kwenye mahospitali kuwapa wagonjwa vitu mbalimbali kwenye vituo hivyo vya watu wanaolelewa, na tunafanya hiyo huduma. Kwa hiyo tunatimiza mwaka wa 7, lakini pindi tunapoenda kutimiza mwaka wa 7 tumeamua kufanya tamasha kubwa ili kukaribisha watu kama hivi.
Basi wakati wanamkabidhi mama, nitaomba Apostle Sungura utakuja kuleta flash yako, utaimba hapa. Tufanye haraka haraka, muda hauturuhusu. Apostle Sungura karibu. Wakati watumishi wa Mungu wanatunukiwa zawadi kubwa kabisa pamoja na kikundi cha Glory.
Karibu baba Mliki.
Kwanza nipende kumshukuru Mungu. Majina yangu ninaitwa Askofu Gerald Mshami Majo, ni askofu mkuu wa makanisa haya ya Living Stone Prayer Ministry. Nashukuru pia serikali yangu kuniona kwamba ninafaa na kuweza kunipa kibali kuweza kulitumikia taifa hili kwa njia ya kujenga amani kwa kuweza kuihubiri Injili. Kipekee tu niseme siku ya leo ni siku ya kwangu. Ninafurahi sana ndugu mtangazaji kwa mambo mengi ambayo Mungu amenitendea.
Okay, labda katika maisha yako ulikaa siku moja ukawa unawaza mimi natamani kuwa kitu fulani kwa huduma labda ya kazi ya Mungu.
Hapana, lakini nakumbuka tu kipindi cha nyuma zilikuwa ni ndoto zangu. Mungu alisema na mimi, lakini wakati huo basi sikujua kwamba ni sauti ya Mungu iko sahihi inasema nami, nilipuuzia. Lakini wakati mwingine nilisikia sauti hii nikiwa katika mkoa wa Tanga, mimi ni mwenyeji wa Tanga, ndipo niliposikia sauti mwaka 97 ya kumtumikia Mungu.
Unawaeleza nini waliokuwa nyuma yako wakiwa wanakufuata wewe? Maana kama ni meli wewe unakuwa ni nahodha, nini cha kuambia?
Kipekee nipende kuwatia moyo, kazi ya Mungu ni ngumu na inahitaji uvumilivu. Mungu aliwatumia watumishi mbalimbali kwa nyakati tofauti na alisema nao pia, lakini kwa sasa anasema nasi. Basi niwatie moyo wale wanaotamani kuitenda kazi hii. Inahitaji ushujaa, inahitaji moyo, lakini inahitaji pia kumtanguliza Mungu, maana yeye ndio kila kitu katika wito anaoachilia ndani ya maisha yetu.
Malengo,
Malengo yangu ni kwamba hapa ni mwanzo, lakini ninajua ya kwamba yuko Mungu ambaye atatutoa mahali tulipo sasa na kutufikisha mahali pengine kwa mikono ya nchi yangu ambayo ninaitumikia, lakini pia kwa watu binafsi wenye mapenzi mema na kuweza kuisapoti huduma hii.
tunatarajia mengi sana kutoka kwako. Tunaona huduma yetu ya ibada ikiwa ina changamoto nyingi sana.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya Apostle Sungura.
Labda kwa upande wako wewe, changamoto gani ya kwanza utakuwa unaanza kudili nayo?
Hey, aha, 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 aha.
Okay, ninashukuru. Changamoto ya kwanza ambayo inatukabili kama kanisa la Living Stone, eneo letu tulilonalo ni dogo.
Asante DJ, asante sana. Basi wazee wa kanisa wa mahali hapa ninawahitaji.
Ni dogo kwa niaba kwamba hatuna uwezo wa kuweza kutanua, tumebanwa.
Wazee wa kanisa popote mlipo, na wazee nimeambiwa kwamba kuna zawadi
Hapo tulipo kanisa ndipo tumemaliza eneo letu lote. Hivyo basi, kwa uwezo wa Mungu, kwa yeyote ambaye anaweza kuguswa, basi ni vizuri tukapata upanuzi wa eneo kubwa ili tukaweza kuitenda kazi ya Mungu hii.
washirika wa mahali hapa au watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa pamoja na washirika. Basi Bishop, popote ulipo, hatujamaliza ibada baba.
Waambie wazee wa kiroho kwako neno moja tu ambalo litakuwa ni jema kwako.
Bishop, popote ulipo,
Neno langu ambalo nahitaji kuwaeleza ni lile ambalo Mungu alisema na wana wa Israeli.
Bishop Gerald, popote ulipo, bado hatujamaliza ibada.
Walikaa katika sehemu ya utumwa, lakini wakati wa Mungu ulipofika walitoka.
Naomba urejee humo, kuna vitu ambavyo ni muhimu sana. Bishop Gerald, popote ulipo, na wazee wa kanisa wa mahali hapa, naomba waje.
Sasa niwaombe kwamba lazima apatikane Musa kama wana wa Israeli walivyopata Musa kuweza kuwavusha, na si lazima tumpate Musa wetu wa kuweza kutuvusha hapa tulipo. Nipende kulishukuru taifa langu, nipende kumshukuru Mama Mheshimiwa Samia na jopo lote la uongozi. Nipende kushukuru pia hata ulinzi na usalama wa nchi yangu.
Wito kwa wananchi na Wakristo wote duniani upi kwako?
Wito wangu ni kwamba tumche Mungu. Biblia inasema katika Luka 18:1, ombeni siku zote wala msikate tamaa.
Washirika wa mahali hapa, mzee wa kanisa ninakuita afu uitiki.
Kwa hiyo niendelee kuwatia nguvu, niendelee kuwatia moyo katika hili.
Wewe umeonekana afu umevaa nani? Sio mzee wa kanisa hapa tumeona kabisa.
Nahitaji ushauri kwa baadhi ya viongozi walionitangulia kabla yangu.
Haya, leta 20,000 kwanza, umependeza.
Nahitaji sapoti zao hata kwa njia ya kuweza kusema chochote juu ya maisha na ustawi wa huduma pia.
Mungu akubariki na Mungu akuongoze.
Asante Baba, nawe pia Mungu akubariki katika utumishi mwema ambao Mungu amekujalia kuutenda siku hii ya leo.
Asante. Tutumie dakika moja kwa kuliombea taifa na kukuombea wewe mwenyewe na kuombea wazee wote ili Mungu akubariki.
Wazee wa kanisa wa Livingstone mnahitajika humu ndani.
Asante. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, Baba na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ninaendelea kushuka magotini pako Mungu nikikushukuru na kusema asante.
Wazee wa kanisa,
Ninaendelea kuliinua taifa langu hili tukufu la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Ninaendelea kumuinua mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ninaendelea kuinua muhimili wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wote. Hasa pia naendelea kumuinua waziri mkuu, lakini pia naendelea kuinua viongozi wote ambao wamepewa dhamana katika taifa hili. Mungu aendelee kuwabariki sana, na zaidi ya yote vyombo vya kutengeneza amani ninaendelea kuviinua ili Mungu awekeze maono sahihi kwenye maisha yao na injili ipate kuweza kuhubiriwa.
Bishop, Baba, ninaomba tuje tufunge ibada, mambo mengine yaendelee,
Asante.
Amen.
bado hatujafunga.